Unajua ambavyo kichwa kinaweza kikauma kwa njia tofauti tofauti, yani kinaweza kikauma hapa panda uso or kikauma nyuma huko kwenye kisogo. Mara nyingi hicho kinakuwa ni kichwa cha shinikizo la damu, pressure, au kikauma nusu, yani kama mpaka jicho tu upande mmoja ndo unasikia kichwa kinauma. Na magoti na yenyewe yako hivyo hivyo. Mambo, kwa jina naitwa Dr. Florence Kanozo, ni daktari, mwalimu na mkufunzi wa mazoezi ya viungo. Hii ni part 1 ya series ya maumivu ya magoti. Karibu sana. The most common type of knee pain ambayo inashambulia watu wengi sana inaitwa patella pain. Sasa hii patella pain ikoje? Patella pain maumivu yake yako hivi. Kwanza yako mbele ya goti. So goti si lina upande wa mbele na nyuma huku kwenye makalio. Hayo maumivu ya patella pain yako mbele ya goti. Na mtu ata describe in two ways. Atakwambia mbele ya goti juu kidogo paja linapoanza, au goti lote. Atashika goti zima, na atakwambia ni hapa, kwamba hii sehemu ya mbele ya goti. Haya maumivu huwa yanaambatana na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kwa lugha ya kitaalamu huwa tunaitaga crepitus. Crepitus ni ile sauti ya, kwa hiyo unakuta umesimama hivi unasikia goti nalia ka, unatembea unasikia goti nalia ka, ka, kama linavunjika hivi. Hiyo inaitwa crepitus. Lakini ukienda hospitali ukamwambia daktari kuhusiana na hayo maumivu, akakwambia hebu twende ukapige x-ray. X-ray itarudi itaonyesha kitu ambacho kwa kitaalamu tunaita chondromalacia patellae. Maana yake hiyo patella ama sehemu ya goti inayoitwa patella tayari imeshaanza kama kumong'onyoka, kudegenerate, na mara nyingi hii tunaiona kwa wazee. Haya, tuseme uko gym, unamwambia sasa trainer yako kwamba goti linauma, goti linauma, nakwambia hebu piga goti nione. The moment unafanya kile kitendo cha kupiga goti, gym trainer wako atakachokiona ama physical therapist wako atakachokiona ni kwamba goti linapinda kuingia ndani, ambao kwa lugha ya kitaalamu huwa tunaita patella maltracking ama patella malalignment. Hivi vitu vitatu huwa vinaambatana na haya maumivu ya goti yaitwayo patella pain. Sasa haya maumivu huwa yanazidishwa na kitu gani? Sio yanachosababisha, nataka nikuelezee kitu ambacho kinazidisha haya maumivu: mazoezi and movement. So kama una maumivu ya goti alafu ukaendelea kutembea, utagundua kwamba ile goti litaendelea kuuma, and if you're not careful, upande wa pili, yani goti la pili na lenyewe litaanza kuuma. Same way na kukimbia. Kwa wazee mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kushuka ngazi, yani kushuka ngazi ndio inakuwaga worse kuliko kupanda. Kupanda pia inauma, lakini kushuka it's even worse. Na kitu kingine, sign nyingine moja ya mwisho ambayo huwa inaambatanaga na hii pain ni sign inaitwa the movie theater sign, kwamba ukikaa kwa muda mrefu kama vile unavyokaa na kuangalia movie, ile unavyosimama unasikia goti kama limegota hivi kidogo, yani kama goti lina stuck kabla lija. So unaona unaweza ukasimama na kukaa kirahisi. Kuna mwingine hawezi kunyanyuka, yani goti anasikia kama limegota hivi. Hiyo ndo kwa lugha ya kitaalamu tunaita the movie theater sign. So hivi vitu vinne vinaambatana na haya maumivu. So far nakutajia vitu ambavyo nataka uelewe kwamba kama hivi ndo vitu ambavyo wewe unavipata, unajua kwamba right, niko kwenye video sahihi, I'm in the right place na naweza kuendelea kusikiliza hii video. Sasa kitu gani kinachosababisha haya maumivu? The actual causation, kwa sababu mazoezi siyo yanayosababisha hayo maumivu, na watu wengi wanafikiri oh, nimeanza kutembea goti la nyuma, so ngoja niache kutembea. No, mazoezi yame amplify, yame aggravate shida ambayo tayari ilikuwepo. So what actually causes patella pain?
Kujibu swali letu tutaangalia it in two ways. One, cause za ukiwa kijana na causes ukiwa mzee. Ukiwa kijana, patella pain iko very specific, actually inabadilika, inaitwa patella femoral pain. Why? Kwa sababu tunapokuwa vijana, haya maumivu ya goti mara nyingi yanasababishwa na overstimulation ya misuli na tendons za kwenye paja. Na how do we overstimulate that? By doing mazoezi. Ndio maana vijana tunapataga haya maumivu niliyoelezea kwa kufanya mazoezi. Ukishaanza mazoezi tu unayo maumivu. Kuna watu mmetoka Kili Marathon right now mna haya maumivu ya goti tena yako unbearable. Why? Kwa sababu ume overuse misuli ya mbele ya paja inayoitwa quads. Matokeo yake imekuwa overstimulated. When that becomes overstimulated, inakuwa stiff. Ikiwa stiff, tendon pia inakuwa stiff, therefore inavuta goti. Ikivuta goti inaenda kuirritate kale kapatela nilivyoelekeza, kale kapatela kachoma hapa kakivutwa kanaleta irritation. Ndio hiyo pain unayoisikia ukiwa unatembea, ukiwa unapanda ngazi, ukienda kujog. That is the problem. Kitu kingine ni imbalances ya muscles. So ukijiangalia kwenye nyonga, hebu shika nyonga yako, si ndio? Alafu inama kushika magoti yako. Kutoka kwenye nyonga mpaka kwenye magoti kuna misuli kuna group ya misuli tano, five groups of muscles ambazo zimezunguka ile eneo. Kwanza ni misuli ya paja ya mbele ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaitwa quads. Pili ni misuli ya paja ya nyuma, kwa lugha ya kitaalamu tunaita hamstrings. Tatu ni misuli ya makalio, kwa lugha ya kitaalamu tunaita glutes. Nne ni misuli ambayo iko nje pembezoni mwa paja, lakini upande wa nje, ambayo tunaita adductors. Halafu tuna misuli ya ndani, sorry, misuli ya nje tunaita abductors, alafu misuli ya ndani tunaita adductors. Hizi group tano zote zimekuja kuunganika hapa kwenye goti, lakini ukweli ni kwamba tunatumiaga group hii moja tu, na hiyo ni group ya mbele, the quads. We use the quads a lot. Ukiwa unatembea, the muscle that's actually working there is the quads. Ukiwa unapanda ngazi, quads. Ukiwa unakimbia, quads. Ukiwa una squats, quads. Basically, zoezi lolote unalofanya alafu maumivu ukaja ukasikia kwenye misuli ya mbele ya paja, basically you've been working out your quads. Sasa kwa sababu hii misuli mingine huwa hatuitumiagi, tunapokuja kuanza mazoezi tunaenda ku overstimulate msuli ule ule mmoja ambao tayari ndio tunautumiaga kila siku. So matokeo yake we overuse that muscle, zile tendons zinaenda ku overwork, mwisho wa siku zina stiffen, afu zinaenda ku irritate ile patella. Kwa hiyo maumivu yanakuwa makali, na hayo maumivu hayaondoki hata uvae sijui zile joint support, hayaondoki, bado yanabaki yako pale pale. Kwa wazee it's a little bit different. Kinachotokea kwa wazee ni kwamba mifupa inakuwa weak tunapozeeka. Sasa with a pre-existing imbalance ya muscle, tayari ulivyokuwa kijana huku ulikuwa ufanye mazoezi na the only thing ulichokuwa unafanya labda ni kutembea na kukimbia, kwa maana yake ulikuwa unatumia kundi moja tu, muscle za mbele only, only your quads, hujatumia nyingine. So what happens is wakati mifupa inavyoanza kudhoofika na zile osteoporotic changes zinavyoanza kutokea, yani density ya mifupa inavyoanza kushuka na mifupa inavyoanza kuwa milaini, then ile imbalance ya muscle ndio inayokuletea hayo maumivu ambayo ni makali, ambayo ni unbearable. Yaani unavyomuona babu nyumbani au bibi nyumbani au baba au mama anashindwa kabisa kutembea kwa sababu magoti yanamuuma, na mvoenda hospitali mkarudi na x-ray inasema ana osteoarthritis ama ana arthritis, ana knee osteoarthritis, then this is what I'm This is what I'm talking about. Excuse me. This is what I'm talking about. Tumeelewana? So haya maumivu ya aina hii ndiyo yanayoitwa patella pain. Kwenye part 2 tutaenda kuangalia tiba sahihi ni ipi. Kwenye part 2 tutaenda kuangalia ukweli ni upi na maneno ya mtaani ni yapi. With that being said, asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Up until next time, uwe na siku njema na wapenda sana.